Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Siku ya jana msanii Davido aliwakilisha Afrika kupitia maadhi ya muziki wa Afrobeat kwa kutumbuiza kwenye michuano ama fainali za michuano ya kombe la dunia huko Qatar, Argentina alipokutana France, na Davido alijumuika na wasanii wenzake ambao walihusika kwenye soundtrack, official soundtrack ya FIFA World Cup kwa mwaka wa 2022, single itoyo Aya Aya ama kwa Kiingereza Better Together. And Davido alikuwa pamoja na Trinidad Cardona and Aisha ambao walitengeneza hii hit, na tangu mwanzo, ni mapema kabisa ilithibitishwa kuwa wasanii hawa watatumbuiza kwenye ufunguaji wa ufanyikaji wa fainali za michuano hii, na ikawa hivyo. Sasa msanii Davido, tension imekuwa ni kubwa sana hasa upande wa Nigeria kwa kile ambacho alikifanya, na ukizingatia ni mwezi mmoja tumepita tangu apatwe na msiba mtoto wake aitwaye Ifeanyi ambaye alimpata yeye pamoja na mke wake kwa sasa Chioma, na kuna mambo mengi tu makubwa ambayo yalikuwa akimhusisha yeye pamoja na masuala ya kibiashara pamoja na muziki ambayo aliyakasa kufuatia kifo cha mwanaye. Lakini hii ilikuja kuwashangaza watu wengi pale ambapo ilithibitishwa kuwa msanii huyu atatumbuiza kwenye michuano hii ya kombe la dunia, wakati asilimia kubwa matamasha ambayo alitakiwa kuyafanya kwa mwezi huu wa Disemba aliyakansa na kuwapeleka mpaka mwaka 2023, ikiwemo tamasha lake la Away Festival ambalo alitakiwa kulitumbuiza huko nchini Marekani, State Farm Arena, lakini pia partnership yake pamoja na Puma kuja na mavazi ambayo ni brand ya Davido kupitia Puma kwa cancelled, kwa launched na kuingizwa sokoni, kitu ambacho kwa sasa kimeweza kuchukua nafasi ni reaction ya moja ya watu maarufu ambao wamekuwa na heshima kubwa sana kupitia Twitter kwa nchini Nigeria, na hii ni kutokana tu na tweet ambayo yeye aliandika kuonesha kutokufurahishwa na kitendo cha Davido kutumbuiza kwenye fainali za kombe la dunia, ambapo aliandika hivi: Davido kutumbuiza kwenye michuano ya kombe la dunia sio sahihi kwa sababu tangu mwanzo alikuwa amekwisha kuya cancel ama kuahirisha baadhi ya matamasha mengine kama Away Festival, lakini pia partnership yake pamoja na Puma walitangaza kuwa watakuja na tarehe mpya ya kulaunch mavazi yake tena, yote haya kwa mwaka 2023, lakini kulipa kipaumbele tamasha lake kwenye michuano hii ya kombe la dunia amekosea sana. Hii ni tweet ambayo imeweza kuchukua nafasi kubwa sana kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari kwa nchini Nigeria, wengi wakihoji kama je, ni kweli alichokifanya Davido si sahihi, kutokana kuwa ni muda mchache tu amepatwa na msiba, lakini alitangaza shughuli nyingi za kimuziki kuzicancel kwa mwaka huu mpaka mwaka unaofuata, lakini hii ikaja kuwa surprise kwamba atatumbuiza kwenye michuano hii, na ikawa hivyo siku ya jana Desemba 18 Jumapili huko Qatar. Bwana kipi cha kusema, licha kuwa kuna moja ya video baada ya kutumbuiza huko Qatar akasikika akiwa kwenye gari anasema kwamba dunia inabidi itambue kwamba Davido amerejea, yani kwamba yuko powerful na shughuli zote atazihandle kama kawaida. Hii hapa ni SNS Management.
Tell the world I'm back. Let's go.